Hawajui. Kuna wengine wako nyuma na ndoto zao. Sasa kutoka last week, andikeni hiyo kama news. From last week, we have made a very serious decision. We are united like never before for the sake of development and our people. Na ndio pia tunatangaza hapa nikiunga Mheshimiwa Mutai wa Kuresoi kusema nini? Sisi Nakuru County, Rongai, Njoro constituency zote za Kuresoi, Molo, Naivasha, Bahati, Gilgil na kila mahali. Nakuru County sio county ya kuchezewa na mwanasiasa yeyote. Mandugu zangu, tukaeni na amani, tupendane. Wanasiasa najua watakuja saa hizi. Kwanza kuna timu inaitwa opposition imejaa hii Kenya inazunguka. Hata wengine tu wanaongea kwa mitandao, lakini naomba niwajulishe. Tukaeni pamoja, wataaibika. Mimi wananiita Charity Kathambi Chepkwony, Mama Chemtai, mama mchapakazi, mama anayependa Mungu, mama ambaye anapenda nyinyi. Nimekuja kwanza kuwashukuru sana, sababu watu wa Rongai, watu wa Nakuru County, mlitufanyia heshima kubwa sana. Kwanza simunyamaze kidogo jameni, wacheni, naona wamama wanaangalia huyu sana. Ashaenda. Mama, ambia mama mwenzako ashaenda. Sema Mama Chemu, mambo imeisha. Ndio hiyo. Sasa munyamaze kidogo tu niongee, yangu sio mengi. Kwanza kabisa nataka niwashukuru. Rongai nilikuja hapa nikiwa agent wa Mheshimiwa Chebor, sababu mnakumbuka pia alikuwa anapambana na majitu wa Rongai. Lakini nyinyi ni waungwana. Mliangalia huyu mwanaume huyu na mkaona ni mchapakazi, na ndio maana mkampea kura. Mjipigie makofi kwanza. Kitu ingine mlitufanyia ya heshima, mlibadilisha Nakuru County mpaka tukienda Nairobi, Mombasa tunapewa heshima. Tunaambiwa wametoka County of Girls. Imagine, tunaambiwa tunatoka wapi? Na tunaongozangwa na gavana wetu mrembo ambaye mlifanya heshima na mkasema kwa historia ya 2022 Nakuru County itakuwa na gavana wa kwanza mama. Mpigieni makofi. Heshima sasa ile mlitupea ya maana ni baada ya zile mambo zote mlisikia kina Arama wakisema filimbi, nyamaza kidogo. 2022 wakati wa Azimio versus UDA na kina Mheshimiwa Arama walikuwa Azimio, tulikuja tukaomba kura ya His Excellency the President William Samoei Ruto, na William akasema hivi kwa Kenya mzima, yeye anatamani akuwe president wa Kenya aweze kutusaidia na kubadilisha nchi yetu. Nikiwa hapa mbele zenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, najua wengi wenu ni wakulima. Hata mimi ni mkulima hapa Njoro constituency, hapa MP jirani yenu. Sisi wakulima kitu ilitutesa 47 counties na 290 constituencies na 1450 wards ni kitu ya fertilizer kama wakulima. Lakini William Ruto aliweza kusimama na hiyo ikiwa number 1, ndio ile bei ya fertilizer ikashuka ikaenda bei affordable. Ukweli sio ukweli? Niambie ukweli. Mungu mmoja, semeni ukweli. William Ruto alipunguza bei ya fertilizer, na ndio maana Kenya mzima ile mwaka ya kwanza 2023 Kenya iliweza kupata mahindi zaidi ya 40 bags, na last year tukapata 64 million bags za mahindi, na ile ingine tulikuwa tumepata 40 million bags. Saa hizi sisi vile tumeweza kulima Kenya mzima, tuna expect kuwe na over 75 million bags in this country. Kumaanisha nini? Issues of food security imekuwa sorted. Generally ile kazi rais wetu William amefanya, naomba niseme hapa nikiwa Rongai, nchi ya Kenya.
Na mimi nasema nikiwa mama ambaye amechagua watu wengi. Kenyatta mzee alikalia miaka mingi, Moi akakalia 24 years, Kibaki akachukua miaka 10, Uhuru akachukua 10. Ile kazi William Ruto amefanya na miaka 2 na nusu, hata wale waliotanguliwa hawakufanya hiyo kazi. Na ninasema hivi nikiwa siogopi, ikiwa nchi yetu ya Kenya kuanzia 2022 mpaka 2032 wakati ya William Ruto, haki kama itabadilika nchi yetu, nashangaa nani atakuja kubadilisha. Wakenya, naomba niwaambie hivi nikiwa hapa, sisi tumetembea hii nchi yetu, ile kazi president amesaidia Wakenya, hata hizo mambo mnasikia masoko, wamama wetu wamekaa kwa aibu miaka yote, lakini president wa kwanza Kenya hii kuja kutoa kwa mama kwa uchafu ni William Samoei Ruto. Na ndio maana masoko yako kila county nchi yetu ya Kenya. Affordable houses najua sitaenda kila constituency. Na mimi nataka nishukuru governor na mheshimiwa wenu Chebor, sababu saa hii ile kitu wanasukuma ni pia Rongai ikuje ikue na affordable houses. Pigieni viongozi wenu makofi. Kitu ingine nataka niseme jameni, nikiwa Rongai, mimi Chebor hata nimekupigia saluti. Saluti kwanza, sio ya kunipea boyfriend peke yake. Saluti ile nimekupigia mheshimiwa, na wengi wanaweza kuwa wamesahau kukuambia, hii Rongai wanaume wengi wamechaguliwa hapa, lakini ile kazi huyu mheshimiwa amefanya hakujawahi kuwa MP mwingine yule amefanya kazi yake. Na wacheni niwaambie, sababu wengi wenu ni Wakristo kama mimi, jifunzeni kusema ukweli wakati mtu yuko na wakati mtu ako mbele yako. Kazi ya mheshimiwa huyu Paul, no wonder anaitwa Paul, ile mwanafunzi ya Kristo, amefanya kazi mzuri na Mungu ambariki, na Mungu ambariki na familia yake. Na mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Chebor, hata usijali, naunga mkono vile Mheshimiwa Arama alisema. Na mimi nasema hivi sababu sisi wote wale elected leaders tunapitianga challenge ya kutusiwa mitandao na mabloggers. Sasa Chebor, hata usijali, unajua wengi wanatafuta chakula na tumbo zao, si ni ukweli jameni? Si lazima pia wamtusi, sababu wanataka kwenda mahali wapate kakitu. Ukikuja Njoro pia kuna kakitu kana, lakini hiyo yote ishaisha. Nakuru County, na mjue pia mimi ni evangelist, eh? Hata kama nimepata mtu hapa Nakuru County si ni ukweli? Si hata evangelist hubarikiwa, ni muujiza. Nakuru County sasa wale hawajui, kuna wengine wako nyuma na ndoto zao. Sasa kutoka last week, andikeni hiyo kama news, from last week we have made a very serious decision. We are united like never before for the sake of development and our people. Na ndio pia tunatangaza hapa nikiunga Mheshimiwa Mutai wa Kuresoi kusema nini? Sisi Nakuru County, Rongai, Njoro constituency zote za Kuresoi, Molo, Naivasha, Bahati, Gilgil na kila mahali. Nakuru County sio county ya kuchezewa na mwanasiasa yeyote. Mandugu zangu, tukaeni na amani, tupendane. Wanasiasa najua watakuja saa hizi. Kwanza kuna timu inaitwa opposition imejaa hii Kenya inazunguka. Hata wengine tu wanaongea kwa mitandao, lakini naomba niwajulishe, tukaeni pamoja, wataaibika, watakuja wakute timu iko united purely for development and peace. Tukaeni na amani na tupendane, tuko pamoja jameni. Sasa mnaambia nini evangelist ambaye amebarikiwa leo? Mnapea William Ruto ngapi? Na mrembo wetu Gavayo ngapi? Na Cheboi Ntume Mamba mnampea ngapi? Na pia nataka nipongeze MCA wa hii area. Pigieni yule kijana wetu makofi. Yule kijana wetu MCA amefanya kazi. Mnasikia kuna vitu amepanga na governor, kuna ingine wanaoleta maji, mara ametaja mahospitali. Ni kijana mzuri, mshikilieni kijana wetu jameni. Ninawapenda sana Naomba majirani wangu pia wa pale Njoro, kura msilete upande huu sana, muwe mnakumbuka MP wenu wa Njoro pia. Si Mungu awabariki. Ninawapenda sana na mtutakie baraka na mtu yangu. Lakini